Klabu ya soka ya Simba imeweza kuibuka na ushindi mnono wa mabao 7-0 dhidi ya Horoya katika mchezo wa kundi C ligi ya mabingwa barani Afrika, mchezo ambao ulikuwa ni wa kukata na shoka, huku kila timu ikisaka nafasi ya kutinga hatua ya robo fainali. Klabu ya soka ya Simba kwa ushindi huo kwa mabao 7-0 imeweza kutinga moja kwa moja katika hatua ya robo fainali kwa kufikisha alama 9 mbele ya vinara wa kundi hilo Raja Casablanca wenye jumla ya alama 13. Hivyo basi hakuna timu yoyote ambayo ipo kwenye kundi hilo itafikia alama 9 ambazo Simba wamefikisha hivi sasa. Mabao ya Simba yalianza kuwekwa kimiani na Clatous Chota Chama kwa mpira wa faulo kipindi cha kwanza, kisha kufungwa na Jean Baleke goli la pili, lakini goli la tatu likifungwa tena na Chama kwa penalty. Kipindi cha pili kilianza na kwenye goli la 4 Sadio Kanouté aliweza kupokea pasi safi kutoka kwa Mwamba wa Lusaka na kuweza kuandika goli la 4. Lakini goli la 5 hapo baadaye tena Jean Baleke aliweza kupachika goli la 5 kufuatia mpira safi alioupokea kutoka kwa Clatous Chota Chama. Goli la 6 liliweza kuweka kimiani na Sadio Kanouté baada ya kupiga shuti kali kufuatia pasi aliyopewa na Shomari Kapombe. Na goli la 7, watu wanasema wiki moja, liliweza kufungwa na Clatous Chota Chama baada ya kupokea pasi safi kutoka kwa POP Pape Ousmane Sakho, kiungo huyo kutoka nchini Senegal, na kuweza kuandika goli hilo Chama na kufikisha hat-trick kwenye mechi hiyo. Chama anakuwa mchezaji wa kwanza kufunga hat-trick kwenye mashindano ya Klabu Bingwa Afrika msimu huu 2023 baada ya kupachika mabao matatu hii leo na kujiondokea na mpira wake. Simba imekuwa ikiweka rekodi sasa kwa mara nyingine tena kuweza kutinga katika hatua robo finali, ambapo imekuwa ikifanya hivyo siku za nyuma katika mashindano haya ya Klabu Bingwa barani Afrika. Hivi sasa nyuso za mashabiki wa Simba ni za kutabasamu muda wote baada ya kushinda ushindi mnono wa aina yake na hivyo kujikusanyia kiasi cha shilingi milioni 35 kutoka kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, ambapo aliahidi kila goli shilingi milioni 5 kama motisha kwa klabu ambazo zinawakilisha Tanzania katika mashindano makubwa ambapo ni Simba na Yanga. Hivyo basi Simba wamepokea kiasi cha shilingi milioni 35, mzigo huo kutoka kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan.